Ladies and gentlemen, mahali popote mlipo mchana wa leo ama jioni ya siku ya leo, mahali popote ulipo unapofuatilia kanda hii ya video kulingana na wakati. Hapa nchini Kenya ni majira ya saa 11:30. Sijui katika mataifa mengine East Africa, hayo ndiyo majira ambapo tulipo, lakini katika mataifa mengine kama Marekani na mataifa mengine mengi, sijui sasa hivi ndipo asubuhi ya siku ya leo. Kulingana na mahala ambapo ulipo ni inategemea na salamu sasa hivi. Lakini kuna taarifa ambazo sasa hivi, mtazamaji wangu, zimeweza kutrend ambazo ni za kuhuzunisha sana katika taifa hili la Kenya, whereby the State House of Kenya is mourning. Taifa la Kenya pamoja na ikulu nzima ya Rais William Samoei Ruto sasa hivi inaendelea kuomboleza kifo, mtazamaji wangu, ambacho kimeweza kutushtua jioni ya leo, and that is why nimeweza kurejea kwa mara hii niweze kukufahamisha. Ni taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa kwenye mtandao wa tuko.co.ke, vile vile kwenye mtandao wa kiserikali wa Twitter na kwenye mtandao wa Facebook na katika ule mtandao wa State House of Kenya. Nikinukuu kabla sijakutajia na kukwambia jina la kiongozi shupavu mkubwa zaidi katika serikali ya Rais William Ruto ambaye ameweza kuiaga na kufariki jioni ya leo, nataka nikusomee nukuu moja ambalo limeweza kutolewa na serikali. Nukuu hilo linasema hivi: A senior government official has officially passed away while undergoing treatment, prompting an outpouring of emotional tributes from friends and citizens across the country. Mtazamaji wangu, ni taarifa ambazo ni za kushangaza zaidi, ambapo one of the prominent senior government official has officially died in the Republic of Kenya. Kabla sijakujulisha nikwambie ni nani, na kuomba ukaweze kuchukua sekunde zako mbili ukaweze kulike video hii hapo chini kwa like, kwenye hiyo thumb ya like, na utakuwa umenisaidia kwa sana and you will make our video recommendable. Na cha pili, nataka uniambie unanifuatilia na kunitazama kutoka sehemu ipi ya taifa hili la Kenya. Iwapo yupo katika maeneo ya Nairobi, hapa jijini Nairobi, maeneo ya Kitale, maeneo ya Nyamira, maeneo ya Kisii na maeneo yoyote, hebu niambie unanitazama kutoka maeneo yapi. Na iwapo upo katika mataifa ya East Africa ambao ni Tanzania, Uganda, Kenya, hebu niambie unanifuatilia kutoka sehemu ipi. Na wale ambao mnazidi kunifuatilia kutoka maeneo ya diaspora nchini Marekani, nchini Minnesota na mataifa mengine, hebu niambie kwenye comment section unanifuatilia kutoka upande upi, and that is how nitaweza kuelewa unatufuatilia kutoka upande upi. Na cha tatu ambacho ni cha mwisho kabisa, ninakuomba mtazamaji wangu ukaweze kusubscribe kwenye alama ya subscription iliyopo chini ya video hii na kuweka notification bell, ndiposa siku zote tunapokuletea taarifa kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata na kuzipokea. Mtazamaji wangu, moja kwa moja nikupeleke kwenye story na trending news breaking highlights as per now. Sasa hivi the deputy auditor general dies at Karen Hospital. The deputy auditor general katika taifa hili la Kenya katika serikali ya Rais William Samoei Ruto ameweza kufariki, mtazamaji wangu, anayejulikana kama Frederick Odhiambo. Ni taarifa ambazo zimeweza kushtua Wakenya wengi pamoja na Ikulu, huku Rais William Ruto akionekana kutuma rambirambi zake na zaidi ya viongozi wengine, aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka, aliyekuwa naibu rais vile vile Rigathi Gachagua, Martha Karua na aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta na viongozi wengi katika taifa hili la Kenya wameonyesha utu zaidi, ambapo wameonekana kutuma rambirambi zao. Nataka nikusomee nukuu na taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa kwenye mitandao mbalimbali kwa lugha ya Kimombo, ambapo inasema hivi: The Deputy Auditor General dies at Karen Hospital, whereby the Deputy Auditor General Frederick Odhiambo passed away at Karen Hospital, prompting a nationwide tributes and a message of condolences. Odhiambo led a large team of auditors overseeing financial scrutiny across counties, national entities and state corporations. Yani ameweza kuongoza baadhi ya wale ambao wanafanya editing ama editorials katika mambo ya kifedha katika financial bills in the Republic of Kenya. Nikiendelea kwenye nukuu hilo, Frederick Odhiambo He championed a unique way to enhance efficiency and expand oversight of public finances during his tenure at the Office of the Auditor General. Nikiendelea, taarifa zimeripoti ya kwamba Odhiambo died on Thursday, that is today, October date 2 at Karen Hospital. And therefore, details about the illness are yet to be established and have not been confirmed. Katika taarifa ambazo zimeweza kutolewa na serikali vile vile, imeweza kusema ya kwamba na kutoa wakati ambapo Frederick Odhiambo alikuwa appointed as the DAG, the Deputy Auditor General. He was appointed in the year 2020, kumaanisha alianza kufanya kazi mwaka wa 2020, whereby Odhiambo was a distinguished expert in accounting and governance. He led the team of over 1,200 auditors at the Office of the Auditor General, the OAG, whereby his work was overseeing financial reviews for all the 47 county governments, 290 national entities and 100 state corporations. Nikiendelea kwenda chini kidogo, huku serikali ikionekana kuweza kumimininia sifa nyingi, wameweza kusema under his leadership, the OG embraced a risk-based, data-driven audit approach that reduced field work days by 25% and expanded the audit coverage of 92% of the public expenditures in the year 2023, the year 2024 financial year. Odhiambo's legacy as a reformer and a champion of transparency leaves an indelible mark on Kenya's public finance landscape. And his death has sparked an outpouring of heartfelt tributes from Kenyans honoring his dedication to public service and financial integrity. Nikiendelea kidogo, according to Kenyans Heroes, Odhiambo was a seasoned governance expert with academic credentials from Strathmore. Hayo ni masomo yake Strathmore University, the Kenya School of Government and the University of Nairobi. A ACPK and a certified fraud examiner, he led high-profile audits on COVID-19 funds, Eurobonds proceeds, and the key infrastructure projects. He chaired a Afrocell working group on extractive industries and presented Kenya on INTOSAI's Global Standards Committee. Mwisho wa ripoti iliyochapishwa na serikali ya Rais Ruto sasa hivi. Na mtazamaji wetu, ni kiongozi ambaye ameonekana kufanya kazi tangia mwaka wa 2020 na aliweza kushughulikia mambo kama ya Eurobond, the COVID-19 budget, ambapo alifanya kazi nzuri. Na kwa familia, marafiki na wote ambao wameweza kupatwa na kuhusika katika msiba huu, kutoka kituo chetu cha Gen Z Media tunasema makiwa kwa familia, na siku zote wanatujibu tunayo. Tukutane wakati mwingine ambapo nitakuwa na kufahamisha yale ambayo yatakuwa yanazidi kuendelea. Kwa sasa na kutakia kila laheri na tupatane kwenye makala ya pili katika gumzo hili.